Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kabisa ninamshukuru Mungu kwa neema yake ya ajabu ya kuniokoa na kunifanya mtoto wake na mtumishi katika nyumba yake. Nashukuru viongozi wa nchi yetu akiwemo Rais John Pombe Magufuli. Kwa kweli nimeona kazi kubwa ambayo anaifanya kwa nchi yetu na tuna amani. Nawashukuru wabunge, mawaziri, wakuu wa serikali za mitaa, wajumbe wa nyumba kumi kumi, watumishi wa Mungu na watu wote ambao wana mapenzi mema kwa nchi yetu. Naitwa Nabii Olivia wa Elisha, nimeokoka na ninampenda sana Bwana Yesu. Nimeshukuru sana kwa vyombo vya habari kuja kusema na mimi. Ninamshukuru Mungu kwa mwaka 2019 nimeweza kusoma na kuweza kupata degree yangu ya kichungaji ya theolojia, na nimemuona Mungu akitenda mambo makubwa mwaka huu 2019 kwenye maisha yangu na kwenye maisha ya watu wengi. Niliokoka miaka 9 iliyopita na Bwana amekuwa akinitumia kupitia neema ya kinabii na kufungua watu. Ni mke wa mume mmoja na watoto pia wengi wa kiroho. Nimefurahi kwa nyinyi kuwa katika maisha yangu leo. Barikiwe.
Kingine ambacho tungependa tufahamu, umesoma kwa muda gani na elimu uliyoipata mpaka mara hii unafikiri kutumia vipi kwenye maisha ya pengine miaka kadhaa ijayo?
Nimechukua bachelor yangu ya theology kwa muda wa miaka 3, na lengo hasa la kwenda kusoma ni kwa ajili ya kuweza kupata maarifa zaidi katika utumishi wangu. Leo wako watumishi wa Mungu wanatumiwa, unaweza ukawa na kipawa ndani yako, lakini kila kitu huwa pia kinasomewa. Kuongoza watu ni kazi ambayo inahitaji uwe na neema kubwa ya Mungu na pia uwe na maarifa katika neno la Mungu. Kwa mimi niliona ni vizuri nikaenda kujifunza kama mchungaji, kwa sababu ninahudumia wananchi wa nchi ya Tanzania na ulimwenguni kote. Kwa hiyo huwezi kuwaendea watu kwa maneno maneno, inahitaji uwe na maarifa na uwe una kina katika neno la Mungu, na ndio maana tu nilienda kusoma.
Sawa. Kwa mwaka 2019 kitu gani ambacho unaweza ukawahakikishia Watanzania na wafuatiliaji wako kwamba umefanikiwa kwa kiasi chako na pengine una kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu, nje ya kuwa tayari tunaona umepata elimu yako, umehitimu? Kitu kingine ambacho unaweza ukawahakikishia Watanzania kwamba umefanikisha na pia umefanikiwa binafsi?
Kibinafsi, tangu nimempa Yesu maisha yangu, nimeona akinitumia kubadilisha maisha ya watu wengi. Unapokuwa kiongozi katika eneo lolote na ukaona kila ambacho unakifanya kinaleta impact kwenye maisha ya watu, mimi kwangu inanipa ushindi, inanipa furaha, inanipa kuona kwamba kumbe kitu ninachokifanya kinavusha mtu kutoka sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Na pia nina uhakika kwa elimu ambayo nimeipata, si tu kuwa na karama na nguvu ya Mungu, lakini itanisaidia kwa sababu nimeweza kupata sasa maarifa ya kuweza kujua kipi nifanye na kipi nikifanya kitaharibu ushuhuda wangu na ushuhuda wa mwili wa Kristo. Hivyo
Okay, samahani, mimi na swali moja kidogo.
ndiyo.
Sisi tunaamini watumishi wa Mungu wanazaliwa na kipawa tayari. Yaani anazaliwa na ile neema ya Mungu, yeye ni kiongozi. Kuna uhusiano gani wewe mtumishi wa Mungu na kwenda kuongeza elimu? Unahisi kuna kitu gani ambacho una bado hujawa vizuri kwenye kuwafikishia watumishi wako neno la Mungu ikakupelekea wewe kwenda kuongeza elimu?
Kwanza kabisa kipawa ni neema, si tu kwenye utumishi. Leo tunaona wachekeshaji, tunaona hata wewe mwandishi wa habari ni kipawa, ni karama. Mungu anaweza akampatia mtu karama, lakini hicho kipawa hauendi kukionyesha hewani, unahudumia watu. Na kuna utaratibu kwenye serikali ya kidunia, kuna utaratibu, na pia kwenye serikali ya Mungu uko utaratibu.
Ndio maana kuna hivyo vyuo vya kichungaji ambavyo unaenda kule pamoja na kuwa na karama, lakini unapoenda kule kuna vitu unaongezewa, kuna vitu unaelekezwa kufuatana na kwamba hakuna kazi ambayo haina maelekezo. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu ambaye unatumiwa na Mungu na unauelewa mdogo, kuna vitu hauwezi kuvifahamu mpaka uende darasani. Mungu anaweza kukutumia lakini ukafanya makosa mengi, na ndio maana leo kuna watu wengi wanakosoa watumishi wa Mungu. Lakini unapopita shuleni unaelewa kwamba hiki natakiwa kuacha, na ninapokuwa madhabahuni, yani mtumishi wa Mungu anatakiwa kuwaje, anatakiwa kuishi vipi, anatakiwa kubehave vipi. Hata kama karama iko kazini, lakini you can control it. Sasa kama hujapita shule, utafanya makosa mengi na utalaumu watu wengi na utaona watu wanakuchukia kwa kile unachokifanya. Upinzani unakuwa mkubwa zaidi kama hauna elimu.
Sawa, namalizia kidogo. Umeenda chuo, umechukua degree na umeshamaliza tayari. Kwa maana hiyo tayari ushajua, wakati bado hujaanza masomo kuna mistake kidogo ulikuwa unazifanya fanya wakati unaongoza watu. Labda unaweza kuambia Watanzania vitu viwili ambavyo ulikuwa unavifanya ulikuwa hauko sahihi, lakini baada ya kupata elimu sasa hivi utaviacha.
Kwanza kabisa mimi namshukuru Mungu, tangu nilianza kazi ya Mungu siwezi kujua ni makosa nilifanya, kwa sababu anayefanya kazi ndani yangu ni Mungu, ni Roho Mtakatifu. Yeye huwezi kumkosoa, anayefanya ni yeye. Ila kitu kimoja ambacho nilikuwa ninakifanya, naweza kuwa niko madhabahuni, zile Bwana asifiwe nyingi sana na haleluya kila saa, zile kwa kweli zimekata. Ile kusimama tumpigie Mungu makofi kila saa, namna ya kudili na watu, namna ya kudili na watu wa age tofauti tofauti. Watu wengine ni watu wanakuja kwenye huduma, ni mtu mzima, yako matatizo ya wazee, yako matatizo ya vijana, yako matatizo ya wanandoa, yako matatizo ya watoto wadogo. Kuna watu wanapitia kwenye challenge, amefiwa, ameshindwa kusamehe. Na ndio maana kuna wakati nilikuwa namhudumia mtu na kumtoa uchungu, akasema nabii anawaambia watu piga kelele. Hapana, watu wengi ambao wako katika ulimwengu wana maumivu. Kwa hiyo shule imeniwezesha kuweza kucategorize kwamba huyu ninayezungumza naye ni nani, amepitia mapito gani, kwanza ana umri gani. Lakini mwanzoni nilikuwa naweza kusema hata kabla nilikuwa sioni umuhimu wa kuingia kwenye ndoa, lakini ninasolve matatizo ya watu wana ndoa. Lakini nilipoenda shule imeniongezea kujua kumbe wanandoa wana counseling yao. Nimeweza kuweza kugundua kufanya biblical counseling kwa kucategorize aina za matatizo ya watu. Kuna watu ni wagonjwa wa muda mrefu wana counseling yao. Kuna watu wamefilisika kwenye biashara, nyumba inataka kuuzwa. Kuna namna ya kuzungumza nao, kuacha Roho Mtakatifu, kuacha nguvu za Mungu. Kwa hiyo nimeweza kupambanua, na kanisa langu lilikuwa limejaa vijana tu, watu wa age nyingine walikuwa hawapo, kwa sababu kuna namna nilikuwa naendesha ibada, yani ile kiujana ujana. Kwa hiyo nimeweza kutambua wazee hawapendi vitu fulani fulani, watu ambao wameumizwa hauwezi kumwona ana sherehe, lakini kupitia elimu nimeweza pia kugundua vita vya kiroho, namna ya kupigana. Upinzani wowote unaokutana nao wewe unayenitazama, haijalishi hata kama hauko kwenye Ukristo, uko kwenye dhehebu lolote, upinzani wowote unaokutana nao katika maisha yako, kuwa jasiri. Kwa hiyo elimu imeniweza kuniongezea ujasiri. Fanya kazi kwa bidii, tenda matendo mema, muombe Mungu ambaye unamwamini kwa dhehebu lako, alafu fuata sheria na utaratibu wa nchi, na Mungu atakubariki.
Sawa. Mimi na swali moja.
Ndiyo.
Kuna msemo unasema kwenye msafara wa mamba basi kenge haukosi. Na sasa hivi una elimu Nabii Olivia kuhusiana na hicho ambacho unakifanya, yani karama ambayo Mungu amekupa. Kuna ishu kubwa ya kuongezeka kwa jopo la manabii hapa nchini Tanzania, na watu wengi wanaitumia fursa hiyo ama kipawa hicho cha unabii katika kutengeneza maslahi yao binafsi. Wewe unalizungumziaje hili kama nabii, kuwepo na watumishi wapigaji ndani ya huduma?
Kwanza kabisa neno la Mungu linasema Kwenye hicho kitabu cha Waefeso 4:11 anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na manabii na wachungaji na walimu kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Vipawa na karama na watumishi wengi ambao wanaibuka ni ahadi ya Mungu. Nilishawahi kujibu tena, ni ahadi ya Mungu, alishaahidi ya kwamba atamimina roho yake juu ya wote wenye mwili, watatabiri vijana, wazee wataota ndoto. Ukisoma hiyo Yoeli 2:28 anasema ni ahadi ya Mungu. Kuibuka ama kuinuka kwa manabii wengi na kwa watumishi wa Mungu tofauti tofauti, mimi najua ni Mungu ameachilia wingu la wakati huo. Wapo wanaoweza kuwa kinyume, ndio maana nikasisitiza mtumishi wa Mungu anapopata elimu, anapokubali kunyenyekea na kuongozwa na wale ambao wamemtangulia, anaweza pia akaperform vizuri. Sina record ya kujua kwamba yupi amefanya kinyume, lakini wanaokosea wapo kwa sababu ya kukosa tu elimu na kutokukubali kunyenyekea, kutii na kuelekezwa vitu fulani fulani. Naweza kujibu hivi.
Sawa, matukio ambayo yanatokea nchini Tanzania yakiwahusisha manabii, mfano tukio la Mwanza likimhusisha Mfalme Zumaridi akifahamika hivyo mwanamamba ambaye ni nabii huko Mwanza, kuhusiana na huduma yake na uendeshaji wake wa huduma ambayo anaitumikia. Wewe umejipangaje katika kuisimamia huduma yako na kuisimamia misingi ya karama ambayo unayo ya kinabii bila kuvunja mipaka ya serikali na kumkosea pia Mungu?
Kwanza kabisa, huduma ama utumishi mtu anapewa na Mungu, na baada ya Mungu kukuita, ziko taratibu za kufuata, taratibu za kijamii. Watu unaoenda kuwahudumia ni wananchi, wana viongozi wao, kuna sheria na taratibu. Kwa hiyo usipofuata sheria na taratibu zinazotakiwa, utumishi wako ni lazima utakuwa na dosari, ni lazima utatukanwa, ni lazima itaonekana kile unachokifanya ni uongo. Na si tu katika utumishi, kitu chochote unachokifanya as long as uko kwenye hiyo nchi na hiyo nchi ina utaratibu wake, fuata utaratibu unaotakiwa. Mimi kama Nabii Olivia mtumishi wa Mungu, mimi ninaomba Mungu aniwezeshe niweze kuilinda amani kwanza ya nchi yetu. Utumishi wangu uwe ushuhuda kwenye jamii. Utumishi wangu usababishe amani, usababishe kuongezeka na sio kudidimia na sio kuteseka kwa watu wengine. Niko tayari kusikiliza maoni, kusikiliza kuonyeka, lakini kwenye eneo la kutumiwa na Mungu nimemwachia yeye afanye kazi. Hivyo ndo naweza kujibu.
Mimi nafikiri tumalizie hii. Kuna mwaka tunamaliza mwaka 2019 lakini tunaelekea mwaka 2020. Watu wengi sana wamekuona kwenye mitandao ya kijamii, wengi tumeona wana comment, wanataka kufahamu chochote at least mwaka 2020 kuna kitu gani ambacho nabii uko nacho kwa watu ambao wanatamani kujua kanisani kwako.
Kwanza kabisa mwaka 2020 nataka neema ambayo Mungu alinipa nielekeze zaidi kwa vijana. Kijana, Mungu anakuhitaji. Unaweza ukawa una kazi ambayo unaifanya ama una kitu ambacho unakifanya, ni kweli kinakuletea pesa, kinakuletea kipato, kinakusaidia vitu vya ulimwengu huu. Lakini unapokuwa na hofu, unapoishi kwa hofu ya Mungu, mambo yako yanaweza akawa ni mazuri zaidi. Na mpango wa kufanya concert za wanafunzi kwenda kwenye mashule na kwenye vyuo, kuhakikisha wanampa Yesu maisha yao, kuhakikisha Mungu anawasaidia katika challenge za ujana. Pia ninataka kwenda kwenye magereza kwa ajili ya kuombea. Wako watu wengine wamepelekwa kule, wana kesi, ni kwa sababu ndani ya maisha yao wana nguvu za giza, wameathirika kisaikolojia, wamekosa upendo. Upendo kwanza unatakiwa uanze kwenye familia. Wengine family haimjali kwa sababu ya tabia fulani aliyonayo, imemsababisha amekwenda gerezani. Kwa hiyo ni moja ya kazi ambazo nitaenda kuzifanya mwakani. Na we mama ambaye umekuwa na mateso ya uzazi, nataka nifanye makongamano ya wamama. Wanawake wengi wanadanganywa ya kwamba utasa hauponyeki, lakini wakati mwingi ni nguvu za giza. Wewe unayenitazama mwaka 2020 jiandae. Nabii Olivia amejiandaa na mambo mengi mazuri ambayo nitayafanya kwa nchi yetu na kwenye mataifa. Na Mungu awabariki.
Asante sana.
Huyu dada ana swali.
Swali langu na swali nje kidogo.
Tofauti na elimu hiyo ulionayo, una elimu gani nyingine?
Tofauti na elimu hiyo ya dini ambayo nimeipata, nishawahi kueleza historia yangu. Nilisoma mpaka kidato cha 6, nikaenda chuo kikuu cha IFM nikapata bachelor yangu ya accounts. Nikaenda kufanya kazi Wizara ya Mambo ya Ndani katika idara ya magereza makao makuu kwa muda wa miaka kadhaa. Yesu akaniokoa, nikaachana na zile kazi na nikaanza kutumiwa na Mungu kwenye eneo la kuponya watu na kuhubiri Injili. Na sasa hiyo nimepata tena ni degree yangu nyingine ya kichungaji. Kwa hiyo nina elimu hiyo.
Na pia mara nyingi sasa hivi mtu ni matatizo gani ambayo unakutana nayo sana sana watu wanapokuja kuombea, kwa shida ni nini? Shida ni kuombewa sana, shida ni nini hasa?
Matatizo mengi ambayo nimekuwa nikikutana nayo ni ile hali ya kupingwa, kuitwa shetani, kuitwa nabii wa uongo, kuvunjwa moyo. Na ninasema na wewe Mtanzania ambaye unanitazama, amini na pambania kile ambacho unakifanya. Haijalishi utakutana na upinzani gani, huo upinzani ni wa muda. Na kuna watu wengine wanakuja si kwa ajili ya kufunguliwa, wanakuja ni kwa ajili ya kutaka kuona una Mungu wa kweli ama hauna. Na kuna wale ambao umezungumza nao matokeo hayajatokea kwenye maisha yao, kwa hiyo inakuwa ni challenge. Na kwenye eneo pia la kiuchumi, watu wengi wanakuja wakiwa wamepigwa kiuchumi, kwa hiyo inakuwa ni kazi. Wengine wanakuja si kwamba anataka kupokea unabii, anataka uingie mfukoni pia wewe umsaidie, umlipie kodi ya nyumba, ufanye hivi na hivi. Lakini kikubwa ambacho kimekuwa kikinipa changamoto ni hiyo hali ya kupingwa, kuonekana inawezekanaje msichana mdogo kama wewe ukatumiwa na Mungu kufanya mambo makubwa. Wengine anakuita una imani potofu. Lakini mimi nataka nikwambie, wewe unanitazama, njoo kwa Yesu. Anaweza, anafungua, anaponya. Ataponya hilo jeraha ambalo liko kwenye moyo wako. Atakuwezesha kumsamehe yule mtu ambaye wewe unaona haiwezekani, na Bwana atakutoa hapo. Mwaka 2020 natamka kibali na upendeleo kwa wewe ambaye unanitazama. Bwana akafungue biashara yako. Bwana akakupe mahusiano ambayo sio ya muda. Wewe ambaye ni kijana, Mungu akutumie fursa ambayo unaiona kwenye nchi yetu ya Tanzania. Hebu ingia kwenye hiyo fursa, fanya kazi kwa bidii na upunguze maneno mengi.
Madam, mimi na swala kizuri. Wewe kwa mfano ukipataga challenge kwenye ndoa yako, labda umegombana na baba au nini, wewe unafanyaje? Maana tukipata tunakuja unatuombea, wewe ukilipata wewe unafanyaje?
Moja ya challenge ambayo ninayo, shetani atahakikisha sina furaha. Kwa hiyo anaweza kuleta mtafaruku kwenye ndoa yangu, lakini neno la Mungu linasema umwamini Mungu utadhibitika, afu amini manabii wake utafanikiwa. Kwa mimi huwa namwamini Mungu, alafu huwa nanyenyekea sana kwa mume wangu na kusema neno moja linaitwa naomba unisamee, alafu baadaye hali inakuwa shwari.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.